Zinazonyima watoto wetu kuwafikia malengo yao ya kujenga taifa letu na kujijenga wao wenyewe. Kama watoto wa katika hizi jamii ni watoto wameona wanaweza kufanya vizuri sana katika nyanja za masomo, katika nyanja mbalimbali, tuwape hiyo nafasi. Wale wanaooza watoto mapema, tunawaomba na tunawauliza na tunataka pia kuuliza chiefs, sio chiefs peke yake, mpaka wazazi wenyewe, wanafunzi, kila mmoja wakuwe mabalozi wa kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja anaozwa ama anaacha kutokwenda shule aende akachunge ng'ombe, na ni hao ndio wanatusumbua hapa katika hii Marsabit katika wizi wa ng'ombe, unapokosa hii nafasi. Siku hizi vijana pia wamekuwa na nafasi mbaya. A big percentage of our students are not coming to school. Hao ndio wanatusumbua kila siku, na hiyo umri ni umri mfupi sana. Hata kama unaenda kuiba, it will not last for long. Hata mnajua mambo ya age sets, kila mtu anajua hapa because wote tunatoka katika jamii za wafugaji. That age set lasts only for 10 years and you are gone. Sasa kama ulikuwa na nguvu ya kwenda kuiba, hiyo nguvu hakuna. Afadhali mtuzingatie masomo, kwa sababu masomo hakuna mtu ataiba, hakuna mtu ataiba hiyo ng'ombe, hiyo masomo kama ng'ombe ama vitu vingine vyote. Kwa hiyo nataka kuomba sana pia katika shule hii, nafikiri katika usalama, mambo ya fence imeongelewa, na tunataka tusupport hiyo sana. Tutasukuma pia kwa upande wa national government na idara ya elimu pamoja na zile project zingine za SEKIP. Nafikiri secretary wa board alisahau kusema kwamba SEKIP pia imewapa darasa tatu, na pia katika shule zingine zote za hapa Marsabit kuna hiyo program ya SEKIP na pia mambo ya school fees. Kwa hiyo na hii inahusisha kaunti zote zile zenye low performance na pia zile kaunti ambazo ziko sehemu kame. Kwa hiyo nataka pia kuwaomba na niwashukuru pia Mheshimiwa Gavana kwa sababu ya scholarship program na pia kuweza pia kutupa water bowser ya hii shule, kwa sababu shida kubwa ya hii Marsabit ni maji. Ya pili ni stima. Nataka pia kuhakikisha kwamba stima ya Marsabit itaunganishwa na national grid, kwa national grid, kuanzia mwezi wa 9 project itaanza na KETRACO ambayo itagharimu kama bilioni 4 kutokea Loiyangalani kuja Marsabit kwenda Isiolo, na pia tutakuwa na substation hapa. Kwa hiyo nataka kile kitu pia ningependa kuongeza kwamba nataka niwaombe, maanake zile sehemu ambayo hiyo power line itafika, tutahitaji washikadau kwa community na pia itakuja pia kwa county government ili tuweze kusupport hiyo project iweze kutuunganisha hapa. Ile gharama ya majenereta tunatumia hapa kwa kuwasha generator kwa sababu ya umeme itakuwa kitu ya mwisho. We only want that project to take less than 24 months from September. Kwa hiyo nataka kuwashukuru sana kwa hiyo, na nikimalizia ni mambo ya usalama. Nafikiri hata Jack Elisha amezungumzia mambo ya watu ambao juzi mmoja aliuawa pale, na pia tukaenda pale tukazungumza na jamii, na jamii pale, jamii zote hapa hazina shida na wengine hata kidogo, isipokuwa hatuwezi kosa mtu wawili ama watatu ambao wana mipango yao. Hiyo mipango, wale ambao wana mipango ya kuchonganisha jamii weke chini ya kitanda, kwa sababu hatutawaruhusu. Jamii yote imeungana hapa Marsabit, hatutaki kurudi kule mahali tumetoka, na wale ambao wanahusika, sitaki kusema mengi, lakini hamuko mbali sana na mkono wa sheria. Na ya pili, kuhusu tena usalama na uchonganishi, kuna watu ambao wanatumia social media sana kuchonganisha watu na kupost vitu ambavyo vinaathiri usalama hapa. We also follow you very closely, tunawafuatilia kwa njia ya karibu sana na we'll get you. Wengine ni wale wanatumia platform za local FMs Nataka kuomba local FM, na nitaje Biftu na Ipse, kwamba wakati ndio ni kweli we have a responsibility for people to express their opinions, lakini not at the expense of inciting. I know you inciting the community against each other. Kwa hiyo we'll take up that matter. Na kile naomba sana hizi radio station mbili ni kwamba, yes, you are giving people a forum and you have the responsibility, whatever these people talk on that, or when you give them a forum, it's your responsibility to ensure that there is no incitement, and when there is incitement, you close that program immediately and you warn them. Otherwise, I think we'll take up such issues, because don't just give people a platform to, I mean, to incite the community against one another. Tusichonganishe jamii dhidi ya nyingine vile watu walifanya huko Rwanda. Hiyo hatutakubali. Kwa hiyo I want to ask you to be very, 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 very cautious. Na wakati mtu yeyote amepewa platform ya kuzungumza, akizungumza mambo ya kuchonganisha jamii, immediately stop that program and stop that person. You have a responsibility. Kwa hiyo, kwa hayo machache nataka kusema asante sana. Nataka pia kushukuru the School Management Committee.